Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka usikie siasa ya huyu Mluhya ambayo ni project. Unajua Waluhya ni project wa kila mtu. Yaani, anasema vita ya Kikuyu na Luhya wasiingize Waluhya. Kwani nani ameingiza nyinyi kwa vita? Nani waambia tusaidie kwa vita? Hakuna mtu, ni kimbelembele yenyu. Ni nani wataja? Nyinyi Luhya kwanza jijenge ukuwe unit. Nyinyi wenyewe hujaungana. Sasa nani nataka kwa vita? Nyinyi wenyewe ni wasaliti, nani nataka kwa vita? Nyinyi wenyewe ni watermelon, nani nataka kwa vita? Nyinyi wenyewe ni waoga, nani nataka kwa vita? Nyinyi wenyewe ni tumbo kata, nani nataka kwa vita? Hmm? Ni nani na care about you? Hmm? Hata Wakikuyu don't care about you. Si nyinyi namba 2 Kenya hii? Na kwa nini upei namba 2 kwa deputy president? Kwa nini upei namba 2 deputy president na hiyo namba yenu? Kwa sababu nyinyi ni bure. Hakuna mtu anataka wengi yenu, wengi yenu ni bure, wengi yenu ni ujinga, wengi yenu ni useless. Kwa sababu gani? Uko 18 times tribe na kila mtu anasimama na mtu yake, kila mtu anasimama na kabila yake. Nani anataka unity yenu? Nyinyi hauna vita yote unaweza piga. Hakuna, wacha tumsikize. Ndio ni mcorrect one by one.
Wadau, I want to tell Luos one thing. Stop recruiting Luhyas to help you hate Kikuyus. Wacheni kurecruit Waluhya wawasaidie kuchukia wa Sapere. Mahali penye beef yenu wa Kikuyu na Wajaluo, mahali penye beef yenu ilianzia, Waluhya wajui, Waluhya wajui mlikosania wapi. So
Swali yangu, nani ameita Mluhya msaidie vita between Kikuyu and Luo? Name them. Ni nani alikuita ukuje msaidie vita? Mjaluo gani alikuita ukuje msaidie vita? Au Mjaluo gani alitaka supporter wa Luhya akuje msaidie vita? Nyinyi Waluhya kwanza, jijenge kwanza ndio kuja ongea kwa public. Wewe unaongea kama Mluhya upande gani? Wewe unaongea Mluhya kwa chama gani? Wewe unaongea Mluhya unafuata nani kwa Waluhya? Wewe ni wa Wetangula? Wewe ni Mudavadi? Wewe ni Natembeya? Wewe ni nani?
Stop recruiting them. Ukiona walioanza kushikana na Wamunyoro unaanza nyinyi mna nyinyi hamjui hawa watu, hawa watu wanajipenda, hawawezi wapigia kura. Bwana, stop recruiting lawyers to help you hate Kikuyus. Naona?
Sasa point yako ni gani? Nani amekataza Mluhya asiungane na Wanyoro? Si umeungana? Si Natembeya mmeungana na Wanyoro? Hiyo itoshi? Au unataka si tuungane na nyinyi? Kama nyinyi mmeungana na Wanyoro, unapewa nini? Swali ni hiyo. Utapewa deputy president, utapewa president. Na deputy president ngapi umekuwa nao Waluhya? Na bado uko nyuma.
Wacheni kurecruit Waluhya wawasaidie kuchukia Wajaluo. Mahali penye chuki zenu zilianzia, Waluhya wajui. These other communities don't know where you people you picked your beef. Juu beef yenu iko so personal mpaka hata unasikia when a Luo man hawezi chukuana kutoka Nyarabuon, utasikia ni mbaya. Hizo chuki zenu.
Nikuulize bro, unaongea mambo ya Wajaluo au unaongea mambo ya Waluhya? Ungekuwa una address mambo ya Waluhya, ungekuwa una mobilize Waluhya, ulikuwa unatosa negative ya Waluhya, ndiyo usaidie Waluhya wa move backward to forward. Wewe unaongea juu ya Wajaluo, inakuhusu nini? Wewe si Mjaluo, wewe si Mluhya, wewe si semeji Wajaluo, inakuuma nini? Wajaluo wakisema wataka kuoa Kikuyu, inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Si wewe ni Mluhya, enda uoe Kikuyu, kuna mtu amekukataza? Wajaluo kusema wataki watu wa Rabuon, inakuhusu nini? Haya, unataka kudress Wajaluo kupande wa kuoa. Wajaluo wangapi umeoa Kikuyu na Kikuyu wangapi umeoa Jaluo? Give me the numbers. Angalia rich Luo ngapi umeoa Kikuyu na rich Kikuyu men ameoa Mjaluo. Give me the number. The politician Wajaluo wangapi wameoa Kikuyu na politician wa Kikuyu wameoa Wajaluo? Give me the number. Ndio kuja panue mdomo yako ya kuku hapa kudress Wajaluo badala ya kudress Waluhya. Dress weakness yenyu ya Waluhya, failing yenyu kama Waluhya ni nini?
Zinakuwa personal sana mpaka hata zinaingia mpaka kwa relationships, marriages and things like that one. So stop recruiting lawyers to help you hate.
Nyani haoni kundule, unasema tunataka Wajaluo, Waluhya, Wajaluo na Wakikuyu wanatakwana nado mpaka inakuwa personal. Wewe umeweka personal, kwa nini unachukia Wajaluo? Kama si personal, kwa nini unaongea issue ya Wajaluo? Kama si personal, kwa nini unadress Wajaluo? Kama si personal, kwa nini unaongea vita ya watu ambayo kuhusu? Pilipili ya kuwasha inakuwashia nini? Eh? Eh? Pilipili za kuila kwa nini unakuwasha? Kitu ya kwanza pia ujue. Kitu ya kwanza pia ujue. Kama si personal, kwa nini unadress Wajaluo?
Kwako, kwa nini kama si personal una address Wajaluo?
Kikuyus. Luhyas have got no problem with the Kikuyus, my friend. Hawana chuki yoyote na wao. So nyinyi
So Waluhya kama hawana chuki yote na Waluo wa Kikuyu, it's not our problem. Na tutaki kukuwe na chuki, tunataka upendane sana. Yes. So usipretend kwetu hapa, sisi tunajua kila kitu. Unajua watu hawajui siasa ya Kenya, inakuanga tu Waluhya na Kisii, wajui siasa ya Kenya vile inaenda. Hawajui siasa, hao wanatumiwa tu kama tishu, hao wanatumiwa tu kama toilet, hao ni bandera fuato pepo.
Penye uhusiano yenu na wivu yenu ilianzia, watu wengine hawajui. Nyinyi wenyewe bebeni hizo chuki zenu, nyinyi wenyewe mpeleke huko, si kurecruit watu wawasaidie kuchukiana. Hizo ni zenu hizo, bure kabisa.
Sasa kitu hujui, kwa nini unaongea juu yake? Kitu ambayo hakuhusu, kwa nini unaongea juu yake? Kitu ambayo hakubenefit, kwa nini unaongea juu yake? Wewe ni Mluhya, badala ya kuaddress issue za Waluhya. Hata wewe si Waluhya unasimamia Waluhya yote. Wewe ni Waluhya wa sijui Bukusu, sijui Teso. Wewe address mambo ya Teso ni Bukusu, inakuhusu nini? Haya, kama unataka kuaddress mambo ya Waluhya, address mambo ya Waluhya. Kwa nini uko nyuma na uko population? Nyinyi unafaa ukuwe number 2 Kenya. Address mambo ya issue ya Luhya. Kitu ambayo hakuhusu. Wewe umesawa na Mluhya anaongea, umesawa na Mjaluo anaongea issue za Waluhya. Ulisawa na Mjaluo anaongea wale watu ambao nyinyi unakosana Waluhya. Hatuna nao haja. Na hakuna siku utasikia na wewe umesawa na hata Mjaluo anasikia wimbo za Waluhya. Wewe nyani haoni kundule kweli. Takataka ya mtu huyo.
Wadau, I want to tell